Leo hii ilikuwa ni siku ya kuwekwa wakfu kwa maaskofu wane waliochaguliwa na kuidhinishwa chini ya katiba mpya ya kanisa la ABC. Wahubiri, viongozi watendakazi walioteuliwa miongoni mwa wengi waliotimiza mahitaji ya masomo na miaka ya uzoefu pamoja na kuwa na maadili mema yaliyojionyesha wakati wa utendakazi wao. Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki akiwatia wakfu maaskofu Mary Nzioki, Johnson Kanyaru, Samuel Lazaro na John Mutua ambao sasa wanafanya idadi ya maaskofu wa kanisa la Africa Brotherhood kuwa sita.
Na saa hii is an International Women Day and we are honored to have one bishop who is a lady. Can we clap for that lady? So wakati kinyang'anyiro kitakapotokea cha succession, hata iwe ni ya kina nani, hata kama ni Mackenzie mtakaa kwa hiyo selection panel, hata kama ni Makenons, there will be a name of a candidate of a lady. And I see a vision where women will say, wakati wetu utafika. Therefore, the field is open. Archbishop, we appreciate you.
Maaskofu hao wane wakikabidhiwa vifaa vya nyadhifa zao mpya na vifaa vitakavyowasaidia kuendesha afisi zao mpya vikiwemo kofia, msalaba na fimbo ili kuashiria kipawa cha uongozi, uenezaji Injili na kipao cha kushikamana katika utendakazi wa kueneza Injili.
Na mamlaka yako ni kutoka kwa Mungu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Askofu Mkuu akiwakabidhi kwa Mwenyezi Mungu na kuwahimiza kutunza kanisa la Yesu Kristo kwa uaminifu, kwani watasimama mbele ya kiti cha enzi na kutoa ushuhuda wa kazi yao.
Na waombea hili haki na usawa ziwatawale katika mioyo yao, wazidi kuendelea kuongoza kanisa wakiwa kielelezo chema kwa kondoo zote ambazo umeziweka kuwafuata.
Askofu Mary Nzioki aliyekuwa akiongoza makao madogo ya Kangundo sasa atawakilisha makao makuu madogo ya Nairobi. Askofu Johnson Kanyaru naye ataongoza makanisa ya ugenini nchi za Rwanda, Uganda, Zambia, Tanzania na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Askofu Samuel Lazaro naye ataongoza makao makuu madogo ya Kitui, naye Askofu John Mutua akiongoza makao makuu madogo ya Mombasa.
Basi katika ushirika huo tutawapa mkono wa ushirika